Fungua Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 11 and verse 23. Hapo ndipo ujumbe wetu unapotoka, na kichwa cha ujumbe huu ningependa uandike the effects of grace. The effects of grace. Ningependa uandike kichwa cha ujumbe wa leo, the effects of grace. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mm.
Ni kwa nini mara nyingi unakutana na mtu na wakati mwingine huo mtu ulimuona labda kwa mwezi mmoja ama kwa wiki mbili, na unakutana na wewe ukasema, ai ndugu, kwani ulikuwa na malaria ama ulikuwa na nini? Unasema kwa nini? Ai, naona umeathirika sana. Maana vile magonjwa inavyoathiri watu, na wewe unaweza tazama na macho yako na ukaona kuna shida ndani ya huyu mtu. Hakika neema hutuathiri maisha yetu, na ukiathiriwa na neema, watu wataanza kuona, waone hapa kuna kitu ambacho si cha kawaida. Neema huwa haituathiri kama vile magonjwa inavyotuathiri, na tunaonekana tuko katika hali ya kufinyilika, lakini neema hutuathiri katika hali ingine, unaonekana umekuwa mchangamfu kwa mambo fulani, unaonekana umekuwa na uamko na umekuwa na uamsho usio wa kipekee katika maisha yako. Na ninaamini maandiko haya ningependa uyasikilize kwa makini, na ninaamini kama pia umeandika kichwa cha ujumbe huo kama vile nilivyotangulia, the effects of grace. Hebu sikiza maandiko haya Biblia inavyosema. Kwa Kizungu inasema hivi: who when he came and had seen the grace of God was glad and exhorted them all that with one purpose of heart they would cleave unto the Lord. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko haya ni maandiko inayoweza kututia nguvu na kuona jinsi unavyoweza kujiweka katika Bwana, na mtu anafika kwako, anakutana nawe na anaona ama anasikia vile ulivyo na msimamo mkali katika imani na vile hakika neema ya Mungu iko nyingi juu yako, na mtu akakuhimiza na akakwambia, dada, ndugu, mama, mzee, endelea hivyo hivyo. Naye hapo alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mm.
Nataka kusema kama vile huyu Luka mtakatifu, Luke by inspiration of the Spirit explains in the verse how Barnabas and Paul went to visit the brethren. Paulo na Barnaba walipojaliwa kutembelea wapendwa hao, na Paulo akaona neema ya Mungu juu ya wapendwa hawa, aliwasihi waendelee kuambatana na Kristo na waendelee kushikilia imani hiyo. Mara nyingi ukiangalia miti kama hapa nje, unaona hii miti ni kama inapepetwa na upepo, inalala, inaamka, lakini huwezi kusema huu ni upepo. Huwezi kusema upepo yaani rangi yake ni hii, lakini unaangalia ile movement. Hata wakati mwingine unaona kama ni kikulukulu kinatoka huko, kinasokota, kinasokota, kinasokota na kina gain momentum, na kikifika kwa nyumba ambaye haina msingi mzuri, unaona kinabambua ile mabati na kinaenda. Wakati ukiulizwa na mtu ama mtu akieleza ni nini, atakuwa kumepita upepo mkali ndiye umebambua nyumba hii. So mtumishi wa Mungu akiandika kitabu hiki alisema Paulo na Barnaba Walipofikia wapendwa hawa, kitu walichoona ni neema, which means grace can be seen. Neema inaweza kuonekana. The Bible says, ama the Holy Spirit explains this verse above. Barnabas and Paul went to visit the brethren and they saw the grace of God. What does it mean to see the grace? Wewe na mimi tukiulizwa maana ya grace ni nini? Maana ya neema ni nini? Unaweza kueleza neema ni nini? Ninaweza kueleza neema kwa njia gani? Unaweza kueleza neema kwa njia gani? Maana Biblia inasema, and when he saw their grace, alipoona ile neema. Neema ni nini? And what does it mean by grace? Kwa wale ambaye tumesoma soma Biblia, grace is from a Greek word which means charis. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
It refers to the divine influence on the earth reflected. Yani tuseme kama makanisa haya ya karismati, ama kama kuna msukumo wa kitu fulani katika moyo wako, unasikia kuna msukumo fulani katika moyo. Maana Paul and Barnaba alipofika pale na akaona neema ya Mungu na msukumo wa Mungu vile ulivyokuwa. Nimetangulia kusema mtu akiathiriwa na ugonjwa, unatambua mtu huyu alikuwa katika ugonjwa ni kwa sababu unaona afya yake. Unaenda anasema, na mpaka yeye mwenyewe anakiri anasema, nimepitia malaria kali, nimekuwa na malaria kali. Ndipo nasi tunasema mtu huyu, hiyo malaria imemwathiri, huu ugonjwa umemwathiri. Sasa wakati Mungu anaponisaidia na nakusaidia, tunaathiriwa na neema. Yaani neema ya Mungu tunaifeel ikiwa ndani ya mioyo yetu. Nimetangulia kusema grace is from the Greek word charis. It refers to the divine influence on the earth reflected in the life of a man or a woman. Yaani msukumo fulani ama jambo fulani linakuwa ndani ya moyo wa mtu na linakusukuma mpaka unaonekana kipekee, unaonekana katika hali nyingine, inakusukuma hiyo neema. Inakuwa wakati mwingine unasikia katika moyo wako ukiamua kuomba na kufunga, moyo wako ukiamua kumsifu Mungu, moyo wako ukiamua mambo ya kiungu. So unakuta kwamba katika msukumo wowote ama jambo lolote linaloingia ndani ya moyo wangu na moyo wako na linakusukuma, unasikia ai, leo mimi nasikia niombe, leo mimi naona nikae katika maombi, leo naona mimi nidumu katika maombi. Yaani msukumo huo katika moyo wako na unakuletea kuanza kufanya mambo inavyoonekana katika nini. Fulani ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeamua kwenda aidha kumtafuta Mungu katika njia fulani. Na kwa kweli unaonekana Mungu, unaonekana umekutana na Mungu. Kwa nini? Maana hata tulipokutana ukanisalimia na uliposema jambo fulani, nilisikia ni kama kumekuwa kitu ambaye kimekuwa relieved katika moyo wangu. Basi Paulo na Barnaba wanasema alipofika na kuiona hiyo neema, kitu cha kwanza, he was so glad. Yaani alifurahia na akabubujika katika furaha. Na akawaambia endeleeni, just continue to cleave unto the Lord. Yaani endeleeni kuandamana na Bwana. Maana ni kama mambo haya ambayo ninayaona ndani yenu ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu hilo jambo ambalo liko ndani ya mioyo yenu. Paul aliwaambia endeleeni, continue to cleave unto the Lord. Neema inaletanga influence. Nimetangulia kusema ukiangalia mti kama huu, yaani unaona hii matawi inaenda namna hii, lakini kwako wewe na kwangu mimi kueleza hii what is hii movement inakuwa caused na nini, yaani huwezi kuelewa, lakini macho yako haikudanganyi. Unaona matawi inaenda, matawi inaenda, lakini ukiulizwa unasema inapeperushwa na upepo. So unakuta kwamba mti kama unaweza kuathiriwa na upepo na ukaona kuna movement katika mti huu, ni kwa sababu ni upepo. Pia grace ama neema huwa inaathiri mioyo yetu na inatupatia misimamo isiyo ya kawaida.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So the Bible is very clear. Maana wakati moyo wako umekuwa influenced, wakati moyo wako umekuwa na mambo ya kiungu, the Bible says your outward expression, utu wako wa nje unaonekana kitofauti. Na ni maombi yangu Mungu atusaidie tukapate kuitambua neema ya Mungu jinsi inavyofanya kazi. It is the expression, the outward expression or the outworking of an inward divine influence in your heart. Simply put, is the inner working of the glory and the power of God in your life that radiates or shines, reflects on the outside. So, what these apostles saw on the outer reflection of the inner working powers, kile Paulo alipofika pale kwa our brethren na kukiona, si kwamba hawa wapendwa walikuwa so smart, walikuwa na mambo mengine, lakini kile alichoona ni mwamko wa kiungu ndani ya hawa wapendwa. Kile alichoona ndani yao ni mwamko na mageuzi ya mioyo iliyogeuzwa. Na mstari huo ninaurudia kwa njia hii ya kusema hivi: naye alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi. Yani, which means neema, it is something that can be seen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu ni kitu ambacho kinaweza kuonekana. Wakati mtu anaponitembelea, wakati mtu anapokutembelea na akifika nyumbani kwako, sikia sema, katika nyumba yako nimehisi uwepo mkali sana wa Mungu. Auoni, lakini sasa nakwambia, nilipofika katika hii nyumba yangu nimehisi mambo isiyo ya kawaida. Nimehisi uwepo usio wa kawaida. Sijui hata karibu niogope, karibu nitoroke, maana ni kama nimesikia nywele zangu zinasimama, lakini ndani ya moyo wangu ninasikia niko na amani. Alafu nasikia mtu anakuambia, ai dada, mami, hii nyumba yako iko na presence ya Mungu. Lakini ukimuuliza what is the presence, lakini anakwambia, ai, hii nyumba yako ina amani. Hai, nakwambia nililala tu kama mtoto mdogo. Hii nyumba yako ina amani nyingi. Lakini ukiuliza mtu aeleze zaidi, hataweza kukueleza. Atakwambia nimesikia presence nyingine, hata hii presence nimesikia hapa kwangu sijawahi kuexperience. Presence ile nimesikia hapa, mimi niko na muda mwingi sijawahi kusikia presence hii. So unakuta kwamba presence ya Mungu si kitu ambaye unaweza kudefine vile kinachokaa, si vile unaweza kudefine vile inavyokaa. Lakini watu ukiri kwa vinywa vyao na kusema, ai dada, katika nyumba yako kuna presence isiyo ya kawaida. Katika nyumba yako kuna presence isiyo ya kawaida. Maneno haya imetoka ndani ya kinywa chako, nimesikia ni kama imeguza moyo wangu. Yaani unasimama mahali unazungumza, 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 baada ya kumaliza wengine wanakuja na kusalimia, sema, hiyo maneno umezungumza imeniguza. Hiyo statement umenena imeniguza. Sasa wewe mwenyewe unashangaa. Yaani mtu anakwambia imeguza moyo. Na tunajua ukiguza mtu wakati unamguza kwa mkono wako, unaambia na mtu, mbona unaniguza? Yaani unaguza na una feel. Lakini sasa wewe umefika mahali umedeliver message, umekutana na mtu na umemwambia mtu na umemwambia, hiyo statement nimesikia imenipeleka mahali. Hiyo ujumbe nimesikia umenipeleka mahali. Hiyo salamu nimesikia imenipeleka mahali. Yaani hata wewe mwenyewe kama wewe si mtu ambaye uko deep kwa mambo ya Mungu, yaani unakuwa hii ni mambo ambaye haielewi. Lakini mtu ambaye ni timamu, mtu ambaye na akili zake anakwambia nilipoingia katika nyumba yako nimesikia presence nyingine ambayo siwezi kueleza. Dada, ulipozungumza hiyo statement nimesikia moyo wangu ni kama, yaani nimesikia kama kuna kitu inarukaruka. Uliposimama na kufungua kinywa chako na kuniambia haya ni mambo ya kawaida, achilia mambo kama haya. Yaani mimi nikasikia sijui niruke, sijui nifanye nini. Mara nyingi nasikia mtu anakuambia, ai, wapendwa wangu, nimefurahi, nimefurahi hata nashindwa nianzie wapi. Nimefurahi, nimefurahi hata nashindwa nianzie wapi. Mara nyingi watu hutembelewa na Mungu na wakawa hawawezi kuelewa kama anatembelewa na Mungu. Maana Mungu anasimama anasema nimeshukuru, hata mimi nashindwa nianzie wapi. Hata katika mipango ile ambayo ni mipango negative, mtu anaamsha anasema katika hii function ambayo tulikuwa nayo Wacha sasa mzee fulani haje hapa atoe vote of thanks. Sasa mtu anasimama, unasikia anasema, mimi wapendwa wangu nimefurahi, hata haki mimi zinashindwa nianzie wapi. Yaani unakuta kwamba ni ule ule mtu ambaye unamjua, lakini anasema hiyo activity na hiyo mambo vile imeendelea hapo, anasema wapendwa wangu, mimi nafurahi, I lack words. Na si ati maneno anasema nimefurahi, hata mimi sijui niseme nini na nimekosa maneno. Paul na Barnaba walipofika kwa hawa ndugu, alipoona ile neema, the Bible says and he was so glad, na akawasihi waendelee kuambatana na Kristo.